ATV, Amani TV DRC.
Durant son séjour à Uvira, le président Matata Ponyo Mapon a assisté à la cérémonie de béatification du quatre missionnaires xavériens martyrisés à Baraka et Fizi, prévue ce dimanche 18 août 2024. Signalons que l'ancien premier ministre Augustin Matata Ponyo a animé une matinée politique lundi 19 août dans la salle de conférence de l'hôtel Maison Kaindo Kivirwa, Bonaventure, à partir de 12 heures.
Wa vijana mujambo. Mimi najua mama ndio wanakuwa na nguvu sana. Wamama mujambo. Asante sana kwa gisi unatupokea hapa kwetu Uvira. Mie ni mtu najua Uvira vizuri sana. Wakati nilikuwa nasoma Bukavu, nilikuwa napita hapa Uvira kila mara. Nafanya masiku juma moja, juma mbili. Leo napita hapa pia kuangalia wandugu yangu wa Uvira. Nilikuwa directeur general wa BCECO, niko nayenga masomo mabilalo, nilikuwa nafika hapa Uvira, naenda Baraka, naenda Fizi, narudia juu ya kuangalia namna gani tunaweza kuendelesha kazi ya development province ya Sud Kivu na hapa kwetu Uvira na territoire mzima. Saa nilikuwa ministre wa finance, president de la Republique anasema iko na lazima ya watu wenyewe wanaweza kuendelesha maendeleo ya Kongo. President de la Republique anasema 2009 iko na besoin ya watu 15. Mko mnasikia? Anasema wana Matata, inafaa ukiwa unisaidie Kongo mzima 70 millions de Congolais. Mko mnasikia? Anasema bwana Matata ukiwa tusaidie. Waziri wa fedha. Nilikuwa naisha kufanya miaka 7 niko directeur general wa BCECO. Na njoo mimi naitika nikapita waziri wa fedha, ministre des finances. Ile saa napita ministre des finances, Wakongomani wiko wanamwambia president de la Republique Joseph Kabila Kabange kama hakuna namuna ya kustabiliser taux de change. Mbona unasikia? Oh, taux de change hakuna namuna ikuwe stable. President de la Republique ananiuliza, wewe bwana Matata, wanasema taux de change haiwezi kubakia stable, isibadilike. Eske wewe utaweza kustabiliser taux de change? Naambia president ulipime basi. Ndio nikasema ya kusema sema, oh nitafanya sema utaona hayuko yako. Sasa unipime. Ndio wananinommer ministre des finances, waziri wa fedha, wa ndugu yangu, wa mama, wa baba, wa vijana. Mko mnasikia hadithi? Anasema oh, Mapon hakutuambia. Mapon hakutuambia. 2010 ndio wananitia waziri wa fedha na ministre des finances. Unasikia ndugu yangu? Haya, mimi napenda sana kusema Kiswahili, Kiswahili ni kwa lezi. Waziri wa fedha. Iko vipi? Février 2010. Satu bananitia waziri wa fedha, ministre des finances. Taux de change inashuka. Wanasema ule bwana ule wa Marigere. Ule bwana ule wa mabonne gouvernance anapita waziri wa fedha. C'est fini. Wa leadership ule. Wa mama wapenzi.
Wadada, wakaka, wa vijana, wa ndugu, depuis nilipita ministre des Finances février 2010, taux de change haikubouger tena, si munajua taux de change inasema huyu bwana Matata huyu hakuna namna tubouger tena, ni Matata tu kisa wanasema. Njo taux de change hayo ile 923, 924, 923, 924. Bazungu bananita kutokea Amerika, banasema bwana Mapon, dawa kani uko nayo inatoka wapi? Nasema hakuna dawa, ni kupenda mugini, kupenda wa ndugu yako Wakongomani. Njo mkubwa wa nchi Joseph Kabila Kabange anasema basi hii namuna hii, depuis niko natumika siaonaka Kongomani anafanya hivi. Bwana, ulikuwa waziri wa fedha na kupatia primature. Ananiita anasema wewe sasa nitakunommer premier ministre. Mungu mnasikia wandugu wapenzi? Njo Joseph Kabila Kabange ananinomme waziri wa kwanza kufuatana na kazi yenyewe nilifanya miaka hii mbili.
Sur invitation de Son Excellence Sébastien Joseph Muyengo Mulombe, évêque du diocèse d'Uvira.
ATV, Amani TV DRC.